Msomaji, chapter 10 verse 5 to 10.
The book of Matthew 10:5-10, it says, "These 12 Jesus sent out with the following instructions. Do not go among the Gentiles or enter any town of the Samaritans. 6. Go rather to the lost sheep of Israel. As you go, proclaim this message. The kingdom of heaven has come near. Heal those who are ill, raise the dead, cleanse those who have leprosy, drive out demons. Freely you have received, freely give. 9. Do not get any gold or silver or copper to take with you in your belt. 10. No bag for the journey or extra shirts or sandals or a staff, for the workers is worth his keep. God bless the reading.
Amen.
Tasoma kwa Kiswahili. Mathayo 10 mstari wa 5 hadi 10 inasema, hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takazeni wenye ukoma, toeni pepo, mpate bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtatenda kazi astahili posho lake. Bwana abariki andiko.
Amen. Niko na dakika 18, maana nilikuwa nimeomba Mungu nikifika saa 7 tuwe tumemaliza ibada. Lakini niko na 18 minutes. Naomba Bwana anisaidie. Nikiongeza zingine 5 ama 10 itakuwa ni vizuri. Lakini tunasema kwamba habari hii ni habari ambayo Yesu anazungumza na wanafunzi wake. Kitabu cha Mathayo 10, hapo ndio tunaona Yesu anachagua wanafunzi. Baada ya kuwachagua anawatuma. Kuwatuma hawatumi tu hivyo, anawatuma akiwaambia ama akiwatayarisha ama akiwaandaa, ndio neno nzuri, akiwaandaa kwa yale ambayo watapata mbele. Yesu anapochagua wanafunzi wake anawatoa katika kazi mbalimbali. Kulikuwa wale ambao walikuwa na hudumu kama vile Shemasi alikuwa anatufunza hapa juzi. Kulikuwa na wale ambao walikuwa wakisimamia utoza ushuru, palikuwa na wale ambao walikuwa wanafanya biashara za uvuvi, palikuwa na wale ambao wanafanya kazi za aina mbalimbali. Lakini Yesu anatembea akiwaita, akiwatoa katika huduma huu, akiwaleta sasa katika huduma ambaye sasa ni wa mbinguni. Tena wanapowatuma kuna hatari ambayo ama kuna jambo ambalo anawaambia. Na hata kabla sijasema hilo jambo, Twamunga amezungumzia akasema sehemu ambayo alikuwa anasoma katika Yeremia, akasema kwamba Mungu hayuko mbali, Mungu tuko pamoja na yeye mahali popote ambapo uko, yani hauendi kumtafuta. Hii inamaanisha kwamba Yesu anapowatuma wanafunzi wake hawatumi kuwawacha, anawatuma akiwaandaa. Anajua kwamba mahali ambapo wanaenda kuna jambo ambalo linatakikana, kuna yale ambayo watapatana nayo, basi anawaandaa katika safari hii. Na ndio sababu katika mstari wa 5 anasema Jesus sent out the 12 disciples with this instruction. Na anasema stay away from the Gentiles and don't go in the Samaritan town. Go honor the people of Israel because they are like flocks of lost sheep. Now, as you go, announce that the kingdom of heaven will soon be here. Will be soon be here. Wakati ambapo mnaenda, pia kuna mambo ambayo anawaambia muende kufanya. Si ya kwamba waende tu hivyo, hapana. Anawaambia sasa, wakati ambapo mnaenda, endeni kutangazia habari watu habari hii ya kwamba ufalme wa mbinguni unakaribia. Hii inamaanisha kwamba alikuwa anawaandaa kwa maisha ya kawaida, tena anawaandaa kwa maisha ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu aliandaa wanafunzi wake. Anasema now, kazi ambayo anawaambia kufanya ya kwamba that the kingdom of heaven will soon be here. Now, heal the sick, raise the dead to life, heal people who have leprosy, and force out demons you received. Now, sasa hapa ndio anawapatia jambo la kufanya kubwa. Sasa anawaambia wakati ambapo mnaenda, kuna jambo ambalo nataka mwende kufanya. Jambo la kwanza, ponyeni wagonjwa. Ponyeni wale ambao wamepooza. Kuna wale ambao watakuwa wamekufa, warudishieni uhai wao. Alafu anawaambia, tazama sasa ninyi mnaenda bila kitu, msibebe chochote. Jamani watoto wa Mungu, kazi ambayo tumetumwa kufanya kama Wakristo, kama watoto wa Mungu, hatujapewa mamlaka ya kutawanya, hapana. Hatujapewa mamlaka ya kukosana, hapana. Hatujapewa mamlaka, jamani watoto wa Mungu, ya kutokutii, hapana. Lakini kumepewa mamlaka ya kwamba wakati ambapo mnaenda kuna wagonjwa. Jamani, kuna kazi nyingi ya kufanya katika huduma wa Mungu. Kuna kazi mingi ya kutenda ndani ya nyumba ya Jehova. Kuna watu ambao wamekufa. Biblia inasema kwamba Yesu akawaambia warudishieni uhai wao. Hii inamaanisha kwamba kuna watu wameshushwa mioyo, kuna watu ambao hawajiwezi jamani, kuna watu ambaye hata ndani ya kanisa wameketi lakini mioyo zao zimeshushwa. Hii ndio kazi ambayo Yesu anasema, basi fanyeni kuinua watu hawa ambao mioyo zao zimeshusha. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu ametutenga, kama Yesu ametuweka, na Yesu hajatuacha, na Yesu ako pamoja nasi, kuna kazi ambayo ametupatia kufanya. Yesu hajatupatia kazi ya kufanya vitina, hapana. Yesu hajatupea kazi ya kutengana, lakini anasema kwamba ametupea kazi ya kuponya wagonjwa. Hii ndio sababu katika nyumba ya Bwana wakati mwingine huwa ninashangaa wakati ambapo watu wanakuja nyumbani mwa Bwana wakiwa na mahitaji, badala ya waende kama wamepona, wanaenda kama imeongezeka. Ni kwa sababu kazi ambayo Yesu alitupea kufanya hatufanyi. Yesu asifiwe. Inua mikono zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Anatuambia kwamba nyinyi msijali na vitu. Wakati mwingine wanaambia hawa viongozi, kama mnataka watu watupe vitu, msiwaze kuhusu vitu. Na mwige kwangu, kama mnataka kubarikiwa, kama mnataka kuinuliwa, msiwaze kuhusu vitu, wazeni kuhusu nguvu za Bwana. Tafuteni uso wa Jehova, maana tukimtafuta Jehova, yeye anajua vile tutakavyokula. Ukweli. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ya kwamba wakati mimi Pastor Albert ninapowacha kuwaza mambo ya vitu, Bwana hushusha vitu. Wakati ambapo nimewacha, nasema kwamba Baba, mapenzi yako yatendeke. Mapenzi yako yatendeke. Najua kuna wakati mwingine ndugu zetu, kwanza nimefurahi sana, nimemwona Joy. Joy alinipigia chai wakati zamani. Joy wande kile chai kale sana bwana, nipigia chai kitambo. Sasa karibu tena. Karibu sana. Alafu acha nikwambie hata kabla sijaendelea kuhubiri. Huyu kijana yako kama hauko, huwa tunacheza na yeye. Hata mwingine anasema huyu sasa ni wangu. Tunachezanga naye kama hauko. Sasa wakati mwingine anaweza kuambia, wai, ye, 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 Joy. Tulikuwa matanga ingine. Nyinyi hamkukuwa.
Sasa mrembo mwingine akasema leo leo. Na leo. Sasa nilikuwa nafikiri huyu jamaa atakasirika. Mungu amekupea moyo tena. Alicheza na Joy, kama ungekuwa hiyo siku ungeenda kwenu. Hayo umefanya vizuri, umekuja. Ukiona akicheza na yeye na yeye pia unacheza na ukiwa hapa. Hakuna stress. Haya. Sasa wakati ambapo sasa tumetambua kwamba kuna Mungu ambaye anatulisha, kuna Mungu ambaye anatutafutia, kuna Mungu ambaye anajua vile atakavyokaa. Jamani, hata mtu akigoma, yaani hata kama mtu anasema mimi sitafanya, hiyo ndio inakuanga furaha sana. Maana mtu akigoma, ndugu Rubao, Mungu anaingilia hapo. Sasa ndio Mungu anaingilia. Na jamani, Mungu hawezi kuingilia mahali ambapo mwanadamu hajachoka. Mungu anataka aone umeng'ang'ana, umechoka. Inamaanisha kwamba wakati watu wanang'ang'ana, wanaongea mambo yao yanaisha. Sasa Mungu anaingilia hapo. Kuna siku nilikuwa kanisa moja, nikaona kamama kamoja huko nyumbani, nilikuwa nimeenda revival. Kamama kakakuja na ile inaitwa ile walking stick kama hii. Hebu leta ile. Kamama kakakuja na kakijiti. Kashosho. Kakakuja. Akasema kwa lugha ya Likamaragoli, "Pastor, mbeni silingi 10. Yaani pastor, niko na shilingi 10. Ninaomba nikuwekee kwa mfuko yako. Si ya kwamba nichukue kwa mkono. Naomba pastor, Sara, ngo Sara pastor, nangubikiri mmoja mmo shilingi 10." I was like, hey. Kaka mama kakakuja kameshika pesa kwa mkono na kijiti kanatembea. Nikasambia pana mama, si uniwekee tu kwa mkono yangu. Kakasema pastor, nataka nikuwekee kwa mfuko yako. Na wakati naweka hii pesa, pastor, mtoto wangu amefungwa miaka 5, amekaa gerezani. Mimi ninalia kila wakati kwa sababu ya huyu mtoto, hata sijapata msaada. Nimeenda kwa MCA, nimeenda kwa MP, nimeenda kwa wakubwa wote, sijaona kama wananisaidia. Nimeona tu na shilingi 10, pasta nikuwekee kwa mfuko, na wakati naweka kwa mfuko, pasta uniombee mtoto wangu atoke. Nilikuwa ninalia machozi, hata kama mama hajamaliza hata kuweka pesa zake kwa mfuko, nilikuwa ninalia machozi, namuuliza Mungu, Mungu, kwa nini umenituma hapa na mbona hii tendeke? Na je, kama hatatoka mimi nitakuwa wapi? Nitaonekana kiaje? Nikaambia Mungu, mapenzi yako tendeke. Jamani, watoto wa Mungu, mimi Pastor Albert ninamtegemea Mungu, ninamwamini Mungu, ninamuishia Jehova. Nimewacha vitu vya dunia, nimeambia Mungu ni wewe, wewe ndiye ninaangalia, wewe ndiye ninategemea, wewe ndiye unayenijali. Ninapoangalia Jehova, najua wewe ni kila kitu. Nikalia machozi yakaanguka kwa mgongo ya huyo mama, maana kamejikunja mgongo, kanatembea kamejikunja. Nami nikalia machozi, nikaambia Mungu, Mungu, leo tu nisaidie, nisaidie tu kwa leo Jehova. Mama kakaweka pesa kwa mfuko yangu, kakaingiza pesa, kumbe ilikuwa ni shilingi 50. Nikaangalia, ilikuwa siku ya Tuesday, nikaambia Mungu, kuanzia leo sitaweka chakula kwa mdomo yangu, nitakunywa maji peke yake mpaka ujibu swali la jaribu hili ambao ameniletea hapa. Huyo mama kuanzia Tuesday sikukula, Wednesday sikukula, Thursday sikukula. Nawaambia ukweli mbele za Bwana ya kwamba ilipofika siku ya Friday, president alikuwa anatoa watu katika gereza, watu ambao wamekaa miaka sijui ngapi. Nataka kuambia kwamba nilimuona Mungu na macho, maana wakati president anatangaza, yule mama mtoto wake akatangazwa ya kwamba anatoka ndani ya gereza.
Mama akakuja siku ya Jumapili, analia machozi, anasema nilikuja hapa nikilia machozi, machozi ya uchungu. Sasa nimekuja mahali hapa tena ninalia machozi ya furaha ya kwamba mtoto ametoka, ya kwamba mtoto yuko gerezani. Jamani, watoto wa Mungu, kazi ya moto ndani ya nyumba ya Bwana, ya kwamba Mungu aliyeniita, Mungu aliyenitenda, nimeona na macho yangu akitenda ishara, nimeona na macho yangu akitenda miujiza, na huyo Mungu ambaye aliniita nimemtumikia kwa miaka hizi, hata leo bado ananitumikia, hata leo. Mama huyu akakuja na jogo, ananiambia pastor, mimi nilikuja hapa na machozi ya uchungu, sasa nimekuja hapa na machozi ya furaha ya kwamba mtoto wangu ameondoka ndani ya gereza. Nikasema Mungu, kweli wewe umeniondolea aibu yangu. Inasema kwamba Yesu akawaambia wanafunzi wake, mimi ninawatuma na nyinyi nendeni, na yale ambayo mtapatana kule, mimi nitakuwa pamoja na nyinyi. Jamani, chochote tunachokifanya kama watoto wa Mungu hatufanyi kwa kujipiga, hatufanyi kwa kujipiga vifua, hatufanyi kwa kusema kwamba ninaweza, lakini nanyenyekea mbele za Jehova, namwambia Mungu, wewe jidhihirishe. Jidhihirishe. Kuibia siri. Kuna watu hapa kwa hii wilaya ambao wamehongana. Wakati utakuwa unaenda, unipee mkono. Unipee nini? Sasa watu wengine wanasikia kuna mtu mwingine mgeni kutoka sijui mahali anatembea anakuja. Agenda nako amyanga bose. Hata wazee aliniuliza siku nyingine, wewe ulipatikanaje hapa? Nikamwambia walihesabu kura huko. Sasa watarudi waseme huyu mtu chunga. Hata alisema mchunge huyu mtu. Mimi sikuitwa kwa sababu ya viti. Jamani, niliitiwa injili ya Yesu. Hii injili ndio inatupeleka mbinguni, sio viti. Hii viti haviwezi kunisongesha mahali, lakini injili ya Yesu Kristo, kutangaza habari njema ya Kristo Yesu, ya kwamba tubuni, maana ufalme umekaribia. Hiyo ndio jambo litanipeleka katika falme za mbinguni. Bwana asifiwe. Kawaambia msibebe kitu. Sikia vile anawaambia mwisho, nimalizie. Dakika zimeisha. Bado mbili. Now, I am sending you like lambs in a pack of wolves. So be wise as snake and as innocent as dove. Watch out for people who will take you to court and have you beaten in their meeting place because of me. You will be tried before rulers and kings to tell them the Gentiles about your faith. But when someone arrests you, don't worry now about what you will say or how you will say it. At that time, you will be given the words to say. Be of you. Oh, but you will not really be the one speaking, as Cedric has said. The Spirit from you or from your Father will tell you what to say. Lastly, don't be afraid of anyone. Everything that is hidden will be found out, and every secret will be known. Whatever I say to you in dark, you must tell it in light. Mtu akikuwekelea, mtu akikufanyishia maneno hata usiku. By the way, wakora wengi huzungumza mambo usiku. Wajanja kuja usiku. Asanteni sana viongozi wangu, Bwana wabariki. Si hata nyinyi mmeitwa usiku. Usiku. Lakini Biblia inasema chochote ambacho unachosema katika giza kinaonekana katika mwanga. Mambo ya siri jameni, kwa Mkristo hakuna. Wewe ukiwa Mkristo na bado unasema kuna mambo ya siri, hiyo ni uongo, utaonekana.
Utajulikana. Kama wewe ni Mkristo, tangaza tu habari yako mchana. Lakini pia huwa naona hii Bible. By the way, mimi ni msomaji wa Biblia sana. Wakati mwingine naposoma hii Biblia, nasomanga nafikisha huko tena narudi na nyuma. Naona katika mkutano ule wa Yesu amechagua wanafunzi 12. Ameweka mmoja na sababu. Anaitwa Yuda. Yaani sababu yake tu wakati itafika. Hii inamaanisha kwamba wakati mwingine mambo mengine tusiongee sana. Maana mengine yanatendeka na sababu. Sasa anasema okay, tunajua Gentiles ni wale watu ambao walikuwa watu ambao sio Waisraeli. Sasa nawaambia, sasa ende, inamaanisha kwamba ni vizuri kulenga wakati ambapo unapofanya chochote, jaribu kulenga. Ukiona kama kuna mtu ambaye, by the way, hata nilisema tukifungua mwaka, nikisema kwamba kama kuna rafiki ambaye hakuna chochote anaongeza kwa maisha yako, hakuna value yoyote anaongeza, nilisema uhame, wachana na yeye. Sijui kama mlisikia, na kama mlisikia, mbona bado mmeshikilia hao marafiki? Kama kuna mtu yeyote ambaye haongezi chochote ndani ya maisha yako, jameni, wachana na huyo mtu. Huyo sasa ndio Gentile, mtu wa mataifa. Hakuna kitu anakusaidia. Kama ni kusema kitu, anasema tu kitu ambacho hakiwezi kukusaidia. Hakuna siku atasema pole. Hakuna siku ambayo atasamehe. Sasa akasema kwamba mtu kama huyu ndani ya maisha yako wachana na yeye, jitenge na yeye. Bwana ambia wachungaji katika maombi, kawaambia kwamba kama hii sehemu ndio Mungu amenipatia mimi sana na ndio nimeishikilia sehemu ya uombezi. Nikawaambia kama unajua wewe ni pastor na unakuja kwa maombi na una chuki na mwenzako na haujatubu, sasa hata usikuje. Yeah. Maombi ni tunashirikiana kuambia Mungu jambo letu kwa umoja. Kwa umoja tunasindikiza hii mzigo pamoja. Sasa kama wewe uko kando, wewe ndio unavuta sasa ile nje. Lakini nasema kwamba as I said, whatever I say to you in dark, you must tell it in light, and you must announce from the housetop whatever I have whispered to you. Kile nimekuambia kwa masikio kwamba unajua tunapanga hivi. Kama wewe ni Mkristo, inafaa usimame sasa kwa meza, kwa mlima na utangaze na sauti. Hiyo ndio wakati mwingine kila mtu anakuanga na weakness yake, lakini huyu mzee anakujanga hapo makina wakati mwingine tukiwa na mapasta. Anasema nyinyi wapasta, anasema sasa ni wenye kumkuba mkuba na hakuna mtu atambia, anasema so chochote ambacho mtu anakuambia kwa masikio na si cha kujenga mwili wa Kristo, jamani, tangaza wazi ya kwamba wewe ni mbaya. Alafu anasema ninapomalizia, don't be afraid of people. They can kill you, but they cannot harm your soul. Instead, you should fear God, who can destroy both your body and your soul in hell. Anasema basi wakati mnaenda msiogope. Kuna watu wanaweza kuua hata mwili huu, lakini sasa muogope Mungu peke yake, maana yeye anaweza kuharibu mwili wako na haribu pia roho yako iende jehanamu. Huyo peke yake ndio wa kuogopa. Kwa hiyo watoto wa Mungu, kanisa la Kambi Muru, wacheni tugundue ya kwamba, tukumbuke ya kwamba kuna kazi kubwa ambayo Mungu ametupatia kufanya.
Nao kazi kubwa. Mambo mengine yote watu wanazungumza itaisha. Vitu vyote vitaisha. Nilikuwa nazungumza na Reverend Ndugu, namwambia sasa mimi nabakia miaka 8 peke yake. Ni retire. 8 years. Sasa hata nikisema si miaka 8 itaisha, nitakwamilia wapi? Na mimi niliambia watu na bado useme. Kama katiba yetu ya PAG inasema 65 years. Jamani, ikifika 65 unione hapa, uniulize pastor ulisemaje? Kuna naenda kufungua kibanda ya matumbo. Iwe nikitoka hapo naenda kwa kanisa langu nyumbani ama la nyumbani, hata kama itakuwa hapa Nairobi, maana nina shamba hapa Nairobi. Takiwa na shamba, si ndio kwake? Natoka hapo naenda kuuza matumbo, narudi kwangu. Natoka hapo naenda kanisani, wakiniambia ombea sadaka, naombea sadaka. Kwa hiyo tunavutania nini? Kuna kitu ambacho Mungu ametuweka. Wewe mshiriki, kuna kitu ambacho Mungu amekupea. Kuna sehemu yako. Sehemu ya pastor iko, sehemu ya viongozi pia iko. Hakuna haja ya kuvutana jamani. Kwa hivyo Yesu anatuma wanafunzi wake na lengo ya kwamba ninyi muende mfanye kazi. Kanisa la Kambi Muru, Yesu ametuweka hapa na lengo tusifinyane. Juzi mwingine ametumia language nzuri ambaye Cedric hajawahi niambia. Si Cedric, ni Mwita. Ati kwakanyira na kunyirani. Kunyira. Yaani kunyirana sasa ni kuvutana, yaani sasa ndio muelewane jambo. Nilicheka karibu nianguke. Kunyirana. Kunyirani. Yaani walikuwa hawajaelewana kwa jambo hapo kwa matanga. Sasa wamevutana, sasa naongea kwa lugha yao sasa ya Kiitao. Kunyirani biba, kunyirani. Lakini tumekubali. Sasa kwa nini tunavutana? Ndani ya nyumba ya Bwana kuna kasehemu tu Mungu amekupea. Wewe sehemu yako ni kukuja nyumbani mwa Bwana kuomba, kutoa sadaka, kutoa vitu vya Mungu na kumwambia Mungu, Mungu sasa ninaenda nibariki. Unaenda kama umebarikiwa. Hey! Hebu simama kwa miguu zako. Injili itaendelea Jumapili. Leo sikuwa na nafasi, lakini Bwana ametenga nafasi. Inua mikono zako mbele za Baba yetu wa mbinguni.
Usiyeshindwa.
Tunasema hivi. Tunasema kwamba nyumbani mwa Baba wetu, Suleimani anapojenga hekalu, hajajenga hekalu la kugombana, hajajenga hekalu la kukosana. Anajenga hekalu la kusema watu wangu watakapokuwa wakiingia hapa wakiwa na mahitaji, wakitoka hapa Mungu utakuwa umewashughulikia. Kwa hiyo mimi Pastor Albert nasema ya kwamba baba wetu aliojenga hekalu hili, kuna watumishi wa Mungu ambao wakati mwingine tunazungumza, tunapitilia katika kuzungumza, lakini kuna sehemu ya Mungu ambayo anasema Mungu ni Mungu wa mara nyingine tena. Yaani ukimrudia, by the way, mwanadamu wakati mwingine unaweza kasirika, lakini Mungu anasema ukimrudia basi ile mambo ambayo ile msamaha unakuja. Kwa hiyo ndani ya nyumba ya Bwana tuko ndani siku ya leo. Na najua kwamba kama vile mzee alisema watu tumekuwa wadhaifu na wanyonge. Na tunamwambia Mungu kwamba Mungu, kama kuna kitu ambacho tumepitilia, Bwana anatusamehe. Baada tunamwambia Mungu, maana injili hii ni injili kwanza ya toba. Huwezi tuma na Yesu uende bila kutubu. Lazima kwanza uchukue injili ama injili ya toba, utembee nayo kama Bible yako. Toba, mwambie Mungu nisamehe. Baada Niko na hii na hii. Una nafasi ya dakika 5 kumwambia Mungu neno moja. Inua mikono zako mbele za Bwana. Inua mikono zako mbele ya Bwana. Jameni, kuvunjika ni bora. Kuvunjika ni bora. Mwambie Mungu neno moja nikuombee. Mimi nataka nikuombee. Iparabushikiri. Ripashikailabushika. Riguri mashakalabushika. Rimakailabushika. Yesu ako pamoja nasi hapa. Mungu hayuko mbali. Bwana ako pamoja na sisi. Bwana yu karibu nasi. Yesu naye ametutuma. Jamani, hajatutuma mahali pazuri. Ametutuma mahali ambapo kuna watu wakali, kuna vitu ambavyo havifai. Lakini sasa siku ya leo Bwana akaturegeze back to the center. Mtu ambaye anatuma maneno ambayo hayafai, Baba mwenyewe atupiganie. Baba mwenyewe atupiganie. Baba mwenyewe atupiganie. Baba atupiganie. Haleluya Jehova. Haleluya Jehova.
Karibu Yesu
Haleluya Jehova. Haleluya Jehova.
moyoni mwangu,
Haleluya Jehova. Haleluya Jehova.
karibu Yesu moyo wangu, karibu,
Haleluya. Bwana ninakupenda. Baba nanyenyekea miguuni pako. Baba navunjika mbele zako. Baba ninakushukuru. Baba ninakuinua. Baba ninakuabudu. Baba ninakupa sifa zote. Asante Bwana majeshi kwa makubwa ambayo umetenda na miujiza zako Jehova. Bwana unanena pamoja nami.
We bind in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, mtoto huyu Bwana ni mdhaifu, mwili wake una joto. Baba, sasa hivi narudisha joto chini katika jina la Yesu Kristo. Mighty Lord of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Asante Bwana wa majeshi. Baba, katika jina la Yesu, kama ni malaria iliyo ndani, inarudisha na kataa na kupinga na kutoa malaria katika jina la Yesu. Toka!
Choka.
Ripo ribushikala. Bwana, mtoto huyu kama vile unavyoambia watumishi wako ya kwamba ninawatuma, kazi mnaenda kufanya ni kuponya wagonjwa. Amekuja kwa madhabahu. Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, hii ni shetani ambaye anataka kuaibisha Injili, na mimi najua ya kwamba Injili iweze kuaibishwa. Najua kwamba Jehova, hii pepo mchafu ambaye anataka kuharibika kufanya injili iaibishwe. Baba, siku ya leo injili haitaibisha. Nakemea pepo mchafu wa magonjwa, nakemea nguvu za giza, homa zote ambazo inaweza kuja katika jina la Yesu iweze kushindwa. Mtoto anapokea uponyaji, jina la Yesu linatukuzwa. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Umepona katika jina la Yesu.
Oh, nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe